Ndo najiandaandaa hapa ili nitoke.
Sawa. Location umeshaona? Nimekutumia message hapo.
Ah. Je, niangalie. Eh, location nimeiona.
Aya, sawa. Sijui utachukua bodaboda hapo ili uwahi.
Hapa nitachukua bodaboda eh.
Fanya haraka basi, si tumeshafika hapa tunakusubiri.
Ah, kumbe mmeshafika?
Tumefika muda sana.
Namalizia malizia hapa kujiandaa na kuja hapo.
Fanya haraka basi.
Sawa.
Umevaa nguo gani?
Nimevaa shati ile ile tuloichagua jana.
Nimeuliza kwa sababu sije ukawa umebadilisha ukavaa shati lako lile ulikuwa unalitaka lile.
Amna. Shati ile ile ya jana tulikubaliana ndo nimeivaa.
Aya, sawa. Nadhani utakuwa umependeza sana.
Ah. Eh, nimependeza. Utaniona. Utaniona ni hapa niko tayari kabisa kuonana na mama mkwe.
Eh, na yeye ana shauku anakusubiri kwa hamu kweli hapa.
Sawa. Sawa. Nakuja basi hapo.
Fanya haraka tunakusubiri.
Aya, sawa.
Bye.
Okay, bye.
Anamalizia kujiandaa na kuja.
Sawa, aje kuniona mama mkwe wake. Mama mkwe wake mwenyewe bado kijana.
Naye mwacha zako basi.
Sasa si ndio? Amebatika kupata mama mkwe wa kisasa. Sina mambo mengi. Sio kama mama mkwe wa zamani.
Ila mama una maneno wewe.
Maneno gani sasa? Mimi sina kwambia jamani. Eh? Au unataka niweke masharti mengi alafu ndo aione chungu?
Ah, sasa hivi utakuwa unanikosea mimi mwanao. Sasa hiyo ndo furaha yangu mama.
Unaona sasa kumbe niko sawa eh?
Eh.
Ah, aje mkwe wangu nimuone kwa sababu hiyo pia ilikuwa ni ndoto yangu. Nafurahi sana mwanangu kuona kwamba na wewe una amani, umempata mtu ambaye anakupenda na wewe unampenda na yuko tayari kukuheshimisha. Maana ni heshima kubwa sana ambayo yeye ameamua kuifanya.
Basi usimalize maneno, ngoja aje.
Mbona hafiki huyu? Au itakuwa amekwama sehemu?
Hata sijui kwa kweli. Yaani sijui kwa nini anachelewa hivi.
Au ndo anapitia na washenga moja kwa moja aje kutoa mahari jumla jumla. Eh?
Mahari wapi? Kila kitu sikinaenda kwa process mamangu. Kwanza utambulisho, pili uchumba, tatu ndoa. Na mimi nakuwa Mrs. fulani.
Haya sawa mwanangu. Na mimi natamani iwe hivyo, ndoa yako iwe na furaha, iwe na amani, iwe na baraka tele. Uniletee wajukuu wazuri sana. Wa kwanza natamani awe wa kike, afanane sana na wewe. Najua huyo nitambeba kama mwanangu. Huyo amlee nyie, nalea mwenyewe.
Ah, jamani mama. Yaani mtoto wetu wa kwanza umchukue wewe, sisi tena tuwe wakiwa.
Mnatafuta mwingine.
Ah bana.
Kwanza ni mtoto wangu mimi.
Ah bwana, wewe utachukua wa pili.
Hapana. Kwa sababu mimi sasa hivi uwezo wa kuzaa tena sina. Mtoto wako wa kwanza ndio mtoto wangu mimi wa pili.
Aka, mimi sitaki bana. Mimi mwanangu nitamlea mwenyewe. Anakuja kusalimia, anarudi nyumbani. Aka.
Haya, ninyimeni watoto wenu. Ila unaye mbona anachelewa sana jamani? Hivi unajua mimi nina shauku ya kumuona.
Hem, ngoja kwanza nimpigie.
Hebu mpigie bwana.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Vipi?
Hajapokea.
Itakuwa labda yuko kwenye bodaboda. Si unajua tena inakuwaga ngumu kusikia simu.
Eti eh?
Eh, itakuwa yupo njiani tu, tumsubiri. Mimi sina haraka. Usijali bwana, atafika tu. Wewe tuendelee kumsubiri. Kwani mara mwisho ulipoongea naye si alikwambia ameshaanza kutoka? Basi atafika tu. Ah, usiwe na stress basi. Mbona hivyo na wewe?
Hamna mama, mimi niko sawa.
Upo sawa wapi? Wakati nakuona kabisa uko mbali.
Mama, ujue mimi napata hofu asije akawa amepatwa na tatizo.
Hapana, tusiwaze hivyo, sawa?
Maana mpaka sasa hivi mama, unajua ni masaa 6 tangu mara ya mwisho nilivyoongea naye.
Nawaza pengine amepata dharura.
Sasa mama, dharura ndo mtu asiseme na wala asipokee simu?
Na ndio maana ikaitwa dharura. Kuna dharura nyingine huwezi ukasema na wala huwezi kupokea simu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Vipi?
Eti sasa hivi hapatikani kabisa yani. Mimi na mama wangu hatuna maelewano. Yaani hatuko sawa kabisa. Hatuna maelewano mazuri kama mama na binti yake.
Pole sana. Pole sana kwa hiyo hali mnayopitia na mama.
Tuna muda mrefu sana hatuna maongezi. Huu ni mwaka wa 3 sasa.
No?
Yeah. Ndio hivyo. Yaani namuomba Mungu anilindie mama yangu. Atuepushe na kutengana, yani yale ya nyuma yasije akajirudia tena. Nitafurahi sana nikikutanisha furaha zangu mbili kwa pamoja, wewe na mama yangu.
Na mimi pia nitafurahi sana kumuona mama aliyezaa furaha yangu.
Mimi nishachoka kukaa hapa bana mama, mimi nataka kuondoka.
Wewe mbona sikuelewi?
Mimi naondoka tu, mimi nishachoka kuwa hapa mama.
Sasa unaondokaje jamani? Kwani leo tumekuja kufanya nini hapa?
Sasa yuko wapi? Yaani tulikuja hapa ili nikukutanishe naye. Yeye hajaja. Simu hapokei. Sasa hivi ndo hapatikani kabisa.
Hebu tulia basi. Kama mtu mlikubaliana vizuri tu kuonana leo na hajatokea, basi ujue kuna dharura. Mtu hawezi kuahirisha tu hivi hivi au afanye makusudi. Yaani lazima tu kutakuwa kuna dharura. Kwa hiyo wewe tulia tu, baadaye lazima atakucheki na atakwambia kulikuwa kuna shida gani.
Sawa, nimekuelewa. Basi tuondoke hapa.
Jamani, kwani mimi na wewe si tupo hapa? Yeye hajaja, mimi mamako niko hapa. Tuendelee kupiga tu story bwana.
Mimi sina hata raha ya story tena bwana.
Usijisikie vibaya bwana. Huyo lazima baadaye atakutafuta. Kwa hiyo akikucheki, tutapanga siku nyingine, then tutaonana. Mimi nipo. Sawa mtoto wangu.
Mimi bana mama, mimi huyu ananikwaza. Sasa tumekubaliana vizuri, yeye atokei ndo nini sasa?
Binti yangu, ndio maana nimekuambia kuna dharura. Kwa hiyo kuwa na amani. Unapokuwa mnyonge na mimi unanipa unyonge pia. Yaani hata ile furaha niliyokuwa nayo unataka kuiondoa kabisa.
Hivi mama, niwe na furaha kweli? Kwa staili hii nitakuwa na furaha? Basi angepokea simu ili tujue tatizo nini, hapokei. Amezima kabisa, sijui, yaani sijui. Mimi nimeshachoka kuwa hapa bana, mama tuondoke.
Sawa mwanangu, lakini usipende kuwaza sana negative. Itakuumiza sana, haswa kipindi hiki ambacho unaelekea kwenye ndoa.
Nakuja.
Hivi wewe unajua kama leo umezingua sana wewe? Umenitia aibu kwa mama yangu. Yaani umezingua mno. Hivi kwa nini unanifanyia hivyo lakini eh? Wewe una nini? Wewe una nini? Eh? Eti. Eti. Hebu fungua mlango kwanza. Fungua mlango.